Sisi tuko kwenye vita ya serikali za mtaa. Yoyote anayeleta nongwa ya udiwani, yoyote anayoleta nongwa ya udiwani, itakuwa umuonyeshe wewe ni kijana wa namna gani. Tuko kwenye vita ya serikali za mtaa, hatutaki kuchanganywa. Wewe una ndoto zako za udiwani, bakia nazo huko huko, subiria muda. Mlitukwamisha 2015, hamtotukwamisha 2020. I'm telling you. Haitojirudia. Ni nongwa zilianzia hivi hivi 2014. Waliotukwamisha 2015 walianza 2014 serikali za mtaa. Tunahangaika na serikali za mtaa. Wewe una ndoto yako huko ya udiwani, baki nayo. Na ni marufuku kwa mwana CCM yoyote kutia nongwa kwa diwani anayotokana na Chama cha Mapinduzi, na tukikubaini huna chako, mnamtoa kwenye reli. Subirini 2020 ifike. Wamekuwa kuna watu nongwa tu kila siku, nongwa kila siku, mnatukwamisha. Na vijana msiandaliwe kukwamisha watu. Kijana yoyote mtakaye mbaini ni mbeba mikoba wa mtu, naye hana chake, tutakutenga mapema. Ndugu zangu, nataka niwaambie, uchaguzi pekee ambao umoja wa vijana utasimamia kucha ni uchaguzi wa serikali za mtaa na wa mwaka 2020. Hichi chama kinahitaji mtu aliyesimama imara. Hatuhitaji mtu anayepinda pinda boza, hatutaki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wewe kama ukijua unanunua na kununuliwa, wewe tupishe mapema. Chama cha Mapinduzi sio kile mlichokizoea.
Na mimi namuunga mwenyekiti wa UVCCM mkono kama mwenyekiti wa kata kwa maendeleo ya kata, nitamuunga mkono kwa 100% kuhakikisha kwamba anawapa ushirikiano wa kutosha. Mimi binafsi niombe tu kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, na kila mtu, chama chetu cha Chama cha Mapinduzi kiko huru, kila mmoja anaruhusiwa kuchukua fomu, lakini sio wachukue fomu kwa zengwe la kuharibu Chama cha Mapinduzi na kumharibia mwenyekiti wetu wa taifa, rais wetu John Pombe Magufuli kwa nia ya kuharibu. Mimi mwenyewe binafsi niombe wananchi wa Muriet, niombe vijana, niombe wana CCM wote kwa ujumla wa kata ya Muriet, tuungane na rais wetu John Pombe Magufuli tuhakikishe kwamba serikali za mitaa zinashinda. Kama kuna watu wanayetoka kuharibu, mwenyekiti mwenyewe amesema, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Arusha mjini alisema hawatakuwa wako tayari kumvumilia mtu anayeleta uvurugaji katika kura za serikali za mitaa. Lakini kwa upande wa udiwani, sasa hivi mimi ni mtekelezaji. Kwa mfano mimi kama kata, mimi ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata, lakini pia nitahakikisha ndaiungana na vikundi vyote, jumuiya zote, kwa sababu mimi nabaki kama mwenezi. Maana kubaki kama mwenezi maana yake ni kwamba sitakuwa tayari kubagua hata jumuiya yoyote, wala rika wala umri wa mtu yoyote. Nitahakikisha ndawaunga wote kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo kumuunga rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, waendelee kupata upendo na serikali ya John Pombe Magufuli, waendelee kumpongeza rais wetu John Pombe Magufuli bila kuingiza umamluki katika kata hii ya Muriet, kwa sababu mambo mengi yamefanyika. Nikisema niseme yote, nafikiri itakuwa ni usiku sana.